Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Kwa sasa hivi naendelea vizuri na kwa sehemu kubwa maumivu nasikia maeneo ya mgongo. Nilikuwa na maumivu kwenye kichwa zaidi, lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza naendelea vizuri. Naendelea tu na sindano ambazo zinatuliza maumivu na kuondoa damu ambayo imevia sana maeneo ya mgongo. Asante.
Namshukuru Mungu kwamba niko hai, na maumivu yalikuwa mgongoni, kifuani ambako ndo walikuwa wamenikanyaga na kichwani, walikuwa wananipiga na kichwani. Kwa hiyo namshukuru Mungu bado niko kwenye matibabu na wanaanza kunifanyisha mazoezi hasa kwenye mgongo. Asante.
Watu wengi wananifahamu kama mwanaharakati, lakini kwa sasa hivi mimi ni daktari wa human development, na kwa hiyo ndio maana unaniona huwa naguswa sana na masuala ya watu, kwa sababu naamini maisha ni kuhusu watu, na tunapoongea taifa, taifa ni watu. Sababu unajua maisha ni kuhusu furaha, eh? Maisha ni kuhusu furaha. Sasa wewe unakumbuka kabisa kwamba watu walikuwa wanasema excited, walikuwa na yani walifurahia kusikia viongozi wao wakubwa wameachiliwa, wako huru na wakawa wanakwenda kuwapokea. Kwa hiyo mimi niseme tu siwezi kuongelea hili swala kwa kina sana kwa sababu nimesikia kuna mikondo ya sheria inaendelea, lakini niseme tu kwamba kama mtaalamu wa maendeleo ya binadamu au daktari wa human development, sasa watu kujitokeza kwenda kumlaki kiongozi wake au kuwalaki viongozi wao lilikuwa ni haki yao na ni pati ya furaha, kuonyesha furaha waliokuwa nayo. Mimi nafikiri nilitamani ingewezekana tu mfano hata wale wahusika pale magereza na wahusika mbalimbali wa vyombo vya dola wangeweza tu kutumia hekima, hata kama kulikuwa kuna labda watu wamefurahia kwa kupitiliza, wangetumia tu hekima ya kuwatuliza. Unajua kazi ya vyombo vya dola ni kuweka usalama. Kama hivyo nimekuja hapa watu wameumia kweli kweli. Mimi nadhani si jambo jema, na niseme tu nilifurahishwa sana na askofu mmoja nilimuona kwenye vyombo vya habari aliyokuja pia hapa kuwajulia hali wahusika akielezea hii hali, lakini niseme natamani watu wadau mbalimbali katika nafasi zao, unapoona mambo yamekwenda tofauti, wasimame waseme. Kama hujafurahishwa na jambo, wasimame waseme. Tusiwe na tabia kukaa kimya, kwa sababu wakati mwingine hata hao wanaofanya hayo mambo wanaweza kufikiri labda mambo yako sawa sawa tu, lakini kama tukiwa tuna utaratibu au tuna tabia, tunapoona mambo yamekaa tofauti tunasimama na kuongea na kusema, ingetusaidia sana kama taifa, kwa sababu taifa haijengwi na mtu mmoja. Taifa ni ya kila mtu, yani kila Mtanzania ni Mtanzania na ana haki ya kuishi kwa uhuru. Na mimi naamini kabisa uhuru ni pamoja na uhuru ule wa kuruhusiwa kufurahi na wakati wa huzuni uwe na huzuni, kwa sababu ndo binadamu. Kwa kweli mimi nilisisimka sana kupata hizi taarifa, na zaidi nikasisimka kuona watu wameumizwa kiasi hicho, hata kama labda ulikosea, Na natarajia labda kwa hekima ya rais wetu, nadhani atatoa tamko katika hili. Nitafurahia kuona anatoa tamko, na hasa la kuhamasisha watu waheshimu hisia za watu, kwa sababu hisia za mtu ndo zinamfanya mtu awe mtu. Kama anajisikia kucheka, mwache acheke. Kwa hiyo hilo ndo nilikuwa natamani na natarajia, nafikiri kwa hekima tu ya rais ataongea kuhusu hili jambo, na ikiwezekana basi, nimesikia kuna masuala ya kesi, nadhani ataingilia kati na kuona ni namna gani haki itafuata mkondo wake, kwa sababu wanasema haki huinua taifa. Kwa hiyo labda niseme tu hivyo. Kuna askofu nimemwona pale, jina lake sijaishika vizuri, lakini basi na viongozi wa dini waamke, wanapoona mambo yamekaa tofauti waseme. Lakini kingine, na wenzetu wa vyombo vya dola ni Watanzania wenzetu, pamoja na hali ngumu walionayo, lakini nao watumie hekima zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.